Wabunge wanaomuunga mkono naibu wa rais wamesema watapinga juhudi zozote za kuongeza viti vya kisiasa iwapo kura ya maamuzi itaandaliwa ili kuwanufaisha wachache. Kulingana nao, kuna vijana wengi ambao hawana kazi na iwapo mabadiliko yatafanyika, basi lazima yalenge kuwanufaisha kwanza.
Juzi nikasikia wakisema kazi ya BBI ni kutengeneza viti 5 wapatie wale wadosi walianguka kura. Lakini mimi ni kijana, na nikiwa kijana, Mheshimiwa Deputy Rais, kwa ofisi yangu kumejaa CV ya vijana wa Kenya ambao hawana kazi, na wameniambia kama kuna kubadilisha katiba kutafuta kazi, kwanza tubadilishe, tutafutie vijana wa Murang'a na wa Kirinyaga kazi.
Let us not be distracted by agendas of those who seek to change the constitution after every election to see if they will get a shortcut to power. Because we know who are the owners of changing the constitution and threatening us with tsunamis.
Hata wakileta hiyo BBI ambayo ni beba baba, tuite bebarandum. Hata wakileta bebarandum, alafu walete memorandum, waongezee corrigendum, alafu wakimaliza waweke addendum, baadaye wandunge momentum. Sisi wa Meru hatutasahau na wewe sababu ya ile kazi mzuri umetufanyia.
Tukibadilisha katiba, kabila 5 za Kenya zipate vyeo na zile kabila 37 zitaenda wapi katika Kenya hii? Tutabadilisha katiba kupatiana vyeo ya makabila.